Akauona moyo wa Muhammad ndio moyo mzuri zaidi kuliko nyoyo za viumbe wote, akamchagua kwamba huyo ndo anafaa kupewa utume wa mwisho, akakamilishwa sheria. Na hivyo ndivyo anavyofanya Mwenyezi Mungu kwa mitume yote, anamtizama kwenye kaumu ile, kwenye watu wale, yupi afaaye kuwa mtume, anamwangalia tokea uchangani kwake alikozaliwa, yukoje moyo wake. Si kama anajisukumia tu, si kama anashtukia tu kwamba utume huu umempa mtu sie, no, najuta, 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 kumbe levi, kumbe rogi, kumbe linaingilia wanawe. La, fanya namna kama Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tafsiri za kina Suyuti Jalalaini zilikuwa na maneno ya neno kwa neno, na walipokosa maana ya Qur'ani wakaingia katika Israiliyat, wakati chungu nzima. Waislamu leo hawasikii hawaoni kama hukufasiri Qur'ani ukatumia Jalalaini na ukazifuata sababu zile nuzuli walizozitaja wale, ya kuwa mpaka Nabii Luti kamuingilia mwanawe, sijui kuna Unju bin Unuki mrefu mkubwa sana huyo, atakuwa akichoma samaki kwa mkono wake tu hivi juu. Alimradi Nabii Yusufu alitaka kutenda kitendo na yule mwanamke, laiti kama sikuona mambo kadhaa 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 pale, ati mtume wa Mungu kataka kusudia katika maneno walaqad hammat bihi wa hamma biha. Alichokusudia Nabii Yusuf ni kupiga, ikiwa atanipiga nitampiga. Yeye alikusudia kama hatopata haja yake mwanamke yule atamfanyia lolote la kumfanyia muadhiri pale. Na Yusuf akasema I am ready now, kwa lolote litakalofanyika leo nitavunja heshima humndani, si ya machafu, nitampiga kibao, nitamkamata nimdunde vichwa. Lakini yeye kaanza mwanzo kusema kwamba maadha Allahi, hivyo mtume wa Mungu aseme maadha Allahi, halafu Mwenyezi Mungu asimpe ile kinga yenyewe. Inamkinika hiyo? Alipomwambia haitalaka, alimwambia maadha Allahi, najilinda kwa Mungu, innahu rabbi ahsana mathwaya, mimi bwana alioniweka hapa amenipa makazi mazuri, hakunidhalilisha, siwezi kumwendea kinyume, kwa sababu innahu la yuflihu dhalimuna, wanaowaendea kinyume watu waliowafanyia ihsani wakisha wakawaingilia wake zao, maisha yao Mwenyezi Mungu huyapiga, huyadamirisha, huwafujia kila kitu chao, wakatafuta lilowasibu silijue, na mimi ninayajua hayo, kwa hivyo sitokubali mimi kumwendea kinyume huyu. Baada ya maneno hayo akesha aje afanye Nabii Yusuf atie azma, alikusudia mengine kabisa, lakini watu Waislamu wazima ukaketa kwa misikitini, hey, mambo haya bwana, mtume wa Mungu akujiweza hapa bwana, halafu vicheko darasani, fanya mchezo we, mtume wa Mungu hapa jasho limemtoka, walaqad hammat bihi wa hamma biha, naye vile vile alikusudia hapa, hakukusudia bwana. Mwenyezi Mungu anamtakasa Nabii Yusuf kwa dalili tano, akiwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, mpaka shetani vile vile anamtakasa Nabii Yusuf. Wanawake wa mji ule wamemtakasa Nabii Yusuf, yule mwanamke amemtakasa Nabii Yusuf, shahidi ndani ya nyumba kamtakasa Nabii Yusuf. Alimradi shahada kama tano zote zinamuopoa Yusuf kwamba hata nia ilikuwa hakuna. Halafu zimekuja tafsiri za Qur'ani nyingine, Safwa Tafasiri, Ibn Kathiri, Sayyid Kutubi na nyingine nyingi. Ukizitazama zile utajua kweli kumbe kul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Utahakikisha hayo. Utawaona kina Suyuti hawakusema chochote, hakueleza chochote kwenye Qur'ani, na ndio maana ikakaa Lujna tafsiri wakaitoa katika mwaka 1982, imetoka tafsiri ya kusahihisha Jalalain, inaitwa Tashihul Jalalain. Hiyo wameifasiri Lujna ya Waislamu, wanasema Suyuti ile walioizoea watu inayouzwa marikiti na madukani haifai kabisa kufasiriwa mbele ya Waislamu, na kuitakidi yaliyomo mne ni kutoka kabisa kwenye Uislamu. Mtu anaweza kuwa kafiri, maana mna mambo makubwa sana mle. 1982 ikatoka tafsiri Tashihul Jalalaini, tashihi ya tafsiri ya Jalalaini, wakasahihisha yanayofaa wakayabakisha mle, na yote yasiyofaa uchafu uchafu wakayabainisha, hii uongo, hii uongo, hii uongo, hii uongo. Na katika upande wa kusema vile vile, wewe kama utamsikia mtu anasema usemaji wowote kwa tafsiri ya Qur'ani, na awe bingwa namna yoyote ile, ni mwana falsafa yoyote yule, basi ngojea baada ya miezi 6 tu Ngojea baada ya mwaka mmoja tu, ngojea baada ya miaka miwili tu, Mwenyezi Mungu atakuja kumtoa mtu anaijua Qur'ani. Utasema yule wa miaka mitatu nyuma iliyopita alikuwa hakusema chochote, kumbe hakusema chochote kule. Na hii hakadha ila an takuma saa lanafida albahru, itamalizika bahari kabla an tanfada kalimatu rabbi. Maneno yale unayasema usiku utakulala, huku unayajua maana yake na unayaitakidi. Walau ji'na bimithlihi madada, hata kama tutaileta bahari mfano kama ile marudufu mara saba, mara saba milioni, basi bado maneno ya Mwenyezi Mungu hayajafikwa na viumbe kuzungukwa yakajulikana yote maana yake. Watayapata toyapata kiasi chao, watabakisha pale pale mambo. Qul, aya zinaendelea, Muhammad waambie, innama ana basharun mithlukum, hakika mimi ni kiumbe binadamu mfano wenu nyinyi. Yuha ilayya, nilichozidi mimi kwenu nyinyi ni kwamba pamefunuliwa siri kwangu mimi, siri iliyofunguliwa, annama ilahukum ilahun wahid, nimefunuliwa maneno nikwambieni ya kwamba Mungu wenu kumwabudia ni Mungu mmoja tu. Basi faman kana yarju liqaa rabbih, kwa yoyote anaotaraji kukutana na Mola wake na anataka salama mbele ya Mwenyezi Mungu, hawezi vishindo. Kama alipata bahati mtu ya kwenda katika national park yoyote ile, akaangalie wanyama walivyokaa na mijoka ilivyokaa, na kule Mwenyezi Mungu kuna ahadi kwamba atawatesa watu kwa kutumia wanyama, atawatesa watu makaburini kwa majoka namna kwa namna. Na mtu akapata bahati akaenda kwenye national park akaangalia wale nyoka wenye sumu kali, umri mbalimbali, vimo mbalimbali, unene, wembamba, rangi mbalimbali, akisha akajiuliza, mimi ugomvi na Mungu nauweza mimi? Nikishafukiwa mle kaburini ikawa sina mjomba wala shangazi wala kaka, na mji ule siujui utakuwaje, mji wa namna gani baada ya kufukiwa, sijui itakuwa vipi, ni mji upi ule? Bora nitafute njia ya salama. Faman kana yarju liqaa rabbihi, kwa yoyote mwenye kutaraji mkutano na Mola wake, falyamal amalan salihan, basi na atende kitendo chema. Kitendo chema ni kile ambacho kimeamrishwa na Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa Mtume Muhammad, ndio chema hicho. Na wakati anatenda mambo yake mema atahadhari, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, wala asishirikishe kwa ibada ya Mola wake na chochote au na yoyote. Asijakaabudia Mwenyezi Mungu na malaika pamoja, asijakaabudia Mwenyezi Mungu na mitume, asijakaabudia Mwenyezi Mungu na majini, asijakaabudia Mwenyezi Mungu na majabali na mawe na bahari na nyota na mwezi, vyote ni viumbe hivyo. Asishirikishe katika ibada ya Mwenyezi Mungu na yoyote yoyote, kwa maana yoyote, hata Nabii Muhammad hafai kuingia hapo. Wala yushrik biibadati rabbihi ahada. Akiyasoma mtu maneno yale yaliyomo katika Suratul Kahfi kwa kuamini, huku akiwa kishatawadha udhu wake kamili kabisa, anapanda juu ya kitanda anasoma maneno yale, na kisha anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi ya Allah nitapenda kuamka leo saa 9 ya alfajiri ili nipate kukudhakiri, ili nipate kuinuka, nipate kufanya tahajjudi, nipate kufanya qiyamul laili. Basi naam, saa 9 juu ya alama tena utastaajabu wale khudamu rahmani wanapotumika kukuamsha. Kuna wakati utaona unatikiswa mguu kabisa kabisa juu ya kitanda, na ukiamka humuoni mtu, unalala peke yako. Kuna wakati linapigwa dirisha nje na jina lako linaitwa fulani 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 fulani, kumekucha, na hakuna mtu yeyote. Na kuna wakati vishindo tu vitafanya vishindo vyovyote vile, ili mradi wewe uje juu tu lazima. Au kuna wakati kuna ndoto nzito utakuwa unapambana nayo, halafu lazima uje juu, na huku una hema sana kwa ndoto kama ile, na ndoto kila ikikaribia alfajiri na hatari zaidi. Alimradi utafanyiwa lolote lile, uje juu wakati ule. Time zako zikifika, wewe lala saa 7, saa 8, lakini saa 9 ikifika juu alama lazima uje juu kwanza. Halafu tena pale ukifanya uvivu, umechoka, siku moja moja unaweza kulala tena, lakini time zikifika zile lazima uje juu. Nukus aya hii kuliko saa yoyote alarm watch, ni ahadi ya Mtume hivi. Kwa hivyo mtu aliyokusudia sala bana hana haja ya makelele, huna haja ya kumbwekea, kuudhi watu, kuudhi wagonjwa majumbani. Wanapata taabu wagonjwa majumbani alfajiri bwana, na wanapata taabu watu waliokuwa wamo kwenye kiamu laili alfajiri majumbani, wanakorogwa. Mtu kishatia kesi ya Qur'ani msikitini anakukorogea ibada yote, au kaka kitako muda mzima, muda saa nzima yeye anafanya ghasia, muda saa nzima anafanya ghasia.
Kwa mfano, anaamua kusoma yeye mwenyewe Qur'ani, hajui kusoma Qur'ani, basi hapati hata aya moja, hajui ahkami, hajui pa kuvuta, hajui kutia shada, hajui, anatukana mtindo mmoja, anatukana tu. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wenyewe wanajidhani kwamba wanaofanya ni mema, na hata watu waseme namna gani, wamekamata kamba moja, wanashindana, hayo hawayaachi, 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 ila kuzidi tu basi. Nani anaofanyia upinzani huo? Watamuona mwenyewe yupo na hana haraka nao. Dharni waman yukadhibu bihadha alhadith, mwenyewe subhanahu anasema niachie peke yangu na anaopinga mambo haya, tutaonana. Sanastadrijuhum, na wavuta kuja kwangu pole pole, min haythu la ya'lamun, katika hali ambayo hawajui. Walikuwa kitambaa, mara wakenda, mara wakawa hivi, leo nywele nishazibadilisha, shakuwa nyeupe, mpaka ndevu shaanza kuwa nyeupe, kishaanza kukunyaa kunyaa uso wake, kishaanza kuinama inama, namvuta sasa huyo, wewe mwache tu. Wa umli lahum, na nazidi kuongezea, inna kaidi matin, kwa sababu sina shaka nao, sina wasiwasi, hawanikimbii, nguvu zangu ni madhubuti, siku nitomwita atakuja lazima. Hatofanya upinzani, hakutokuwa na dola ambayo itasema kwamba leo hendi huyu, sisi tupo Marekani hapa, hendi huyu, tuko na mabomu yetu hapa, hatoki huyu. Hapana, atakwenda. Atathwibu. Sasa tunaingia kwenye tathwibu ya adhana. Kuna kitu kinaitwa tathwibu. Wa yushra'u lilmuadhdhin at-tathwib, imewekewa sheria kwa muadhini kuleta maneno ambayo yanaitwa tathwibu. Wa huwa, na hiyo tathwib, an yakula fi adhani subhi, ni kusema katika adhana ya asubuhi, baada alhayalataini, baada ya kumaliza hayya ala mbili, moja hayya ala sala na moja hayya ala alfalah. Muadhin pale awe anasema as-salatu khairun minan naumi. Hii imethibiti kisheria, hii imethibiti kisheria, Mtume kaikubali manake. Yani swala ni bora zaidi kuliko usingizi. Na maneno haya yanatumika kwenye adhana moja tu ya alfajiri tu peke yake. Na kwa mujibu wa hadithi aliyopokea Anas ibn Malik, hadithi ya Nasai, anasema ya kwamba hilo jambo lilitumika kwenye adhana ya mwanzo. Adhana inakuwa ya mwanzo, lakini hata kama utalitumia mpaka adhana ya pili, angalau hicho kitu kidogo kipo kimekuja. Baadhi ya hadithi hazikubainisha ni adhana gani, lakini kuna baadhi ya vitabu kama Sahihi ya Nasai, yeye kabainisha kwamba hii adhana ya kusema as-salatu khairun naumi ilikuwa ni adhana ya mwanzo tu, adhana ya pili kama kawaida. Lakini angalau kama utakosea kosea, angalau kama pana khitilafu za maulama, khitilafu za hadithi zinagongana, nyingine hazikubainisha, angalau kama unaangukia humo afadhali kidogo. Kama utaitumia matamko haya katika adhana ya mwanzo na adhana ya pili, bado haijakuwa makosa ya moja kwa moja, kwa sababu kuna hadithi nyingine hazikuweka wazi ni adhana gani itumike as-salatu khairun min naum. Qala Abu Mahdhura, amesema Abu Mahdhura yule yule, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, allimni sunnat al-adhan, nifundishe mimi sunna za kuadhini. Fa'allamahu, basi mtume akamfundisha. Waqala, na akamwambia, fa in kana salatu subhi, itakapokuwa ni sala ya asubuhi alfajiri, qulta, utasema as-salatu khairun minan naum. Na waadhini hao katika tamko hili, sio atamka vipi sijui, kila mmoja na vyake. Mwingine utamsikia as-salatu khairu khairu, wanatia wao mbele ya rea. Wengi wasikilizeni, mtasikia khairu, sio khairu, iko tanwini juu ya re, khairun iko nakira, as-salatu khairun, na ikiweko tanwini katika re na mbele kuna kuja mim, basi hiyo katika upande wa ahkami tajwid imepatikana hukumu ya idghamu naqis ma'al ghunna. Utawacha tanwini kuitoa waziwazi, utaghani na huku na kwenda mdomo wako kubana kwenye mim. As-salatu khairum khairum, unaghani juu yake kiasi cha haka mbili. Haya mambo ya dini bwana, yataka mtu asomeshe kwa kidogo. Inasikitisha kwamba baadhi ya misikiti wamewatafuta watu wasiojua chochote, Ndo akaweka kwa ndo waadhini wao. Hakupitia mtu chochote, hakusoma tafiki, hata hizo sababu maajaa hajui. Atawekwa wewe ndio muadhini, wewe kwa kiadhini hapa. Yaani ile kazi imefanywa ni duni ya mwisho, haina maana yote. Ile kazi bwana, kule kuadhini kumepatikana kwa sheria maalum. Watu walikuwa wanafanya mipango, labda tupige kengele kama wanaswara, mtume kakataa, labda tupige baragumu kama Yahudi, mtume kakataa. Ikapatikana ile namna ya kiajabu ajabu, zikaja ruya masahaba wanaoteshwa usingizini, adhana itakuwa ni maneno maalum, mtume anathibitisha kuwa ni kweli, innaha la ruya haq, ndoto ni ya kweli, na maneno yake basi ni kisomo, na kisomo kinafata mkondo ahkami tajwid, hukumu zile zile za kusomea Qur'ani ndizo unazozitumia kwenye kuadhinia vile vile, na sio kama itakuwa ni nyimbo mtu aimbe atakavyo yeye. Anakwenda mtu kwenye haraka zipita mpaka anaimba nyimbo hasa hasa, si nyimbo adhana, ni wito maalum, ni maneno maalum ambayo ni kisomo. Maneno hayo ndani yake kuna kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa akbaria, Allahu akbar, Allahu akbar, na kuna kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu yeye yupo na kwamba hakuna kuabudiwa isipokuwa yeye. Katika adhana kuna kushuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Katika adhana kuna wito wanaitwa watu kwenye swala. Katika adhana kuna kuhakikishia watu mafanikio ya daima. Katika adhana kuna kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yuko na hakuna hafai kuabudiwa isipokuwa yeye, na kwamba Mwenyezi Mungu ni peke yake na Mungu ni mkubwa. Kwa hivyo Mtume anamwambia Abi Mahdhura, fa idha kana salatu subhi qulta, ikiwa adhana yako itakuwa na sala subuhi utasema as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. Na naum inamalizikia naum. Tamko la naum si mada kwa hakika pale ilipo wao, na mbele yake kuna mim, madhali nyuma ya wao sakina kuna fatha, si mada, lakini itapewa nafasi ya kuvuta pale kwa sababu mada yake pale ni mada ya kuazima tu basi. Mada yake pale inakuwa ni mada lain, mada ya kuazima tu, kwa kuwa imetumika harfu ya mada pale ya wao na nyuma yake haikufuata kawaida ya mada, maana wao inakuwa ni mada ikiwa almadhmumu ma qablaha, nyuma yake iko harfu inaitwa dhamma. Lakini hapa katika naum nuni na fatha, wao si mada, lakini kwa kuwa unasimama ndo mwisho, umeruhusiwa kuweka kiasi cha haraka nne hivi, na mimi inakuwa na sakna. Wengine wanasema pale as-salatu khairun minan naumi, pananguruma mtu anajitahidi, as-salatu khairun minan naumi. Ukitia naumi ina maana umeweka usingizi wako wewe bwana, swala ni bora kuliko usingizi wangu, unawaambia watu. Yes, ujinga huo. Ukitia naumi itakuwa usingizi wangu, na hiyo swala ni bora kuliko usingizi wangu. Amkeni nyie mnolala usingizi wangu nyie. Hivyo wale watu wote wamelala usingizi wako wewe ule pale unaweka sakna bwana, as-salatu khairun minan naum, ndio kiraa inavyokwenda hivyo naum. Kama katika liilafi vile vile zimetumika madalini hizi, liilafi Quraish si mada kwa hakika, lakini kwa kunasimama napewa hivyo kuvuta. Ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Na hii naum kama khawf ndio ile ile. Allahu akbar, Allahu akbar, kisha tamaliza kwa tamko la Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah kama kawaida. Rawahu Ahmad, hadithi hiyo amesimulia Ahmad wa Abu Daud na pia Abu Daud. Anasema wala yushra'u, tamko hili la as-salatu khairu minan naumi halikuwekewa sheria kutumika popote kwenye adhana lighairi subhi, isipokuwa kwenye sala ya asubuhi peke yake. Asije mtu akaitumia kwa pozi zake, labda ulipatwa mwezi au labda lilipatwa jua, au tuchukulie mwezi maana ni usiku, akaona mimi nitawaadhinia watu nitawatajia salatu. Hapana, hii sheria ya as-salatu khairu minan naum haikutajwa popote itumike ila sala alfajiri peke yake, na kauli yenye nguvu ni adhana ya mwanzo. Lakini hata kama inatumika adhana ya pili, kwa sababu kuna hadithi nyingine zimekuja hazikupambanua ni wapi pa kutumia. Kama hapa kwenye fiqh sunna hakupambanua hii as-salatu khairu minan naum itumike wapi. Abi Mahdhura, mafunzo ya Mtume, anaambiwa ikiwa katika sala asubuhi basi utasema hivyo, hakumpambanulia adhana ya mwanzo au ya pili. Lakini katika sahihi ya Nasai yeye kapambanua waziwazi kwamba ni adhana ya mwanzo.
Tunaingia kwenye kaifiyatul iqama. Baada ya huenda vitabu vingine vikaongeza namna moja labda au mbili hivi, pengine yeye hakuviona dalili zake, au kama kaziona ameziona kwamba labda hazina nguvu masdari yake, lakini ziko namna nyingine kiasi hivi, tazitaja inshallah. Anasema Said Sabiq, zimekuja namna tatu za kukimu kama kwenye adhana vile. Awalan, namna ya mwanzo ya kukimu, tarbi'u takbiri, ni kutamka maneno ya iqama kwa takbira nne kama adhana vile. Sahihi kabisa hiyo, imesibu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, nne. Tarbi'u takbiri al-awwali ni kuzitamka nne nne takbira za mwanzo, maa tathniyati jamii kalimatiha, pamoja na kufanya mbili mbili maneno yote yaliyobakia kwenye ikama mpaka mwisho, mbili mbili. Maada alkalimati alakhira, ukiliondoa tamko la mwisho la la ilaha illa Allah, lile mara moja tu kama kwenye adhana na kwenye ikama ndo vile vile, lakini maneno yote yaliyobakia ni mbili mbili na takbira za mwanzo zinakuwa nne. Hiyo ikama ya kwanza ni sahihi. Lakini watu wamejigawa katika upande wa madhehebu, hawaitumii ikama hiyo, labda watu wenye madhehebu fulani, labda wanaitumia mashia au jamaa wa kiibadhi ndio wanatumia ikama hiyo, lakini kwa hakika ni sunna ya Mtume. Takbira kuwa nne kwenye ikama ni moja katika ikama ambazo zimethibiti. Yataka watu wa sunna wanakwenda mote mle, siku nyingine wanatumia hii, siku nyingine hii, siku nyingine ile. Lakini watu wamejifunga kwenye madhehebu. Wale wanaokimu takbira nne hawakimu kabisa takbira mbili mbili, wamejigawa, yani kama dini na vyama vyama maalum. Chama chetu sisi takbira ni hizi, na chama chao wale takbira ni zile. La, imethibiti kwamba sunna imeogelea mote mle. Lihadithi Abi Mahdhura, kutokana na hadithi Abi Mahdhura, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Mungu allamahu al-iqama, alimfundisha yeye kukim sab'a asharata kalimatan, kwa maneno 17. Allahu akbar arba'a, 17 yenyewe Allahu akbar mara nne kwanza, halafu ashhadu an la ilaha illa Allah marrataini, sita hizo, ashhadu anna Muhammadan rasulullah marrataini, nane hizo, hayya ala salah marrataini, 10, hayya ala alfalah marrataini, 12, qad qamatis salah, qad qamatis salah marrataini, 14, Allahu akbar, Allahu akbar, 16, na la ilaha illa Allah 17. Hiyo ni namna mojawapo ya kukimu ambayo imethibiti kisheria. Hadithi hiyo rawahu al-khamsatu, wameisimulia maimamu watano, wa sahahahu Tirmidhi, na akaisahihisha Imam Tirmidhi. Thaniyan, namna ya pili ya matamko ya ikama iliyothibiti kisheria, tathniyati takbiri al-awwal, ni kuweka mbili mbili takbira za mwanzo za ikama kama kwenye adhana ile iliyokuwa ndani yake inayotarjia katika shahadataini. Na hii ya takbira mbili hii ndo iloeleweka zaidi, ndo mashuhuri zaidi ijulikanayo dunia nzima, inatumika mahala mwingi sana hiyo, kuweka takbira mbili mbili mwanzo wal akhir, na kuweka takbira mbili mbili hizo mpaka mwisho vile vile, mwanzo na mwisho mbili mbili. Wakati kamati salati, na tamko la kad kamati salati mbili vile vile. Halafu wa ifradu sairi kalimatiha, na kufanya moja moja maneno yote ya ikama aliyobakia. Fayakunu adaduha, kwa mfumo huu inakuwa idadi yake ikama ihda ashrata kalimatan, ni maneno 11. Wa fi hadithi Abdullah ibn Zaid al-Mutaqaddim, na kwa mujibu wa hadithi ya bwana Abdullah bin Zaid ambayo imetangulia nyuma, kaambiwa na yule malaika usingizini, thumma taqulu, kisha utasema. Baada ya kumfunza adhana akishakamwambia thumma taqulu, kisha utasema, idha uqimta, utakaposimamisha swala utasema hivi, Allahu akbar, Allahu akbar, mbili hizo, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, moja moja tu hizo, hayya ala salah, hayya ala alfalah, moja moja tu hizo, qad qamatis salah, qad qamatis salah, hizi ni mbili. Allahu akbar, Allahu akbar, mbili vile vile, la ilaha illa Allah, Hiyo ni ikama ambayo mashuhuri zaidi, takriban hii inatumika dunia nzima kwa misikiti mingi zaidi. Ni sawa sawa kwa hakika, lakini nataka siku moja moja watu wasimsute yule mtume wa Mungu, wasimsusie katika baadhi ya mafunzo yake, wasiyaone hayana maana, wakim katika baadhi ya siku kwa ikama mbalimbali nyingine ambazo zimethibiti kisheria. Wasimfanye kwamba hapa tena alikuwa kalewa, la mlevi, achilia mbali. Hakulewa bwana wewe, kafundisha akiwa na akili yake radhen. Yataka wewe kama ni muumini unamfuata mtume, unapita mote mle, siku nyingine hivi, siku nyingine hivi, siku nyingine hivi. Inshallah tutafika hapa kwanza, tutakuja kuendelea baadaye katika namna ya tatu ya ikama. Na darsa yetu ya kesho Jumamosi tukijaliwa na kesho kutwa tutakuwepo katika msikiti wa Raha, na kule tutakuwa tukiendelea kuhusu falsafa ya Qur'ani, kuhusu ibada ya saum na mwezi wa Ramadhani inshallah. Tunakumbushana michango yetu inaendelea kama kawaida, na wanaohitaji kanda za video na audio zinapatikana nje katika darsa ambazo zimefanywa hapa msikitini. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma arzuqna tilawata al-Qur'an ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman برحمتك يا أرحم الراحمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع. نعوذ بك من هؤلاء الأربع برحمتك يا أرحم الراحمين. يا موفق الطائعين تحب، يا موفق الطائعين وفقنا لما تحبه وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم ارزقنا الحلال ولو كان قليلا وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام ولو كان كثيرا كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. المتوحد بالعز والبقاء. Sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu, Ambaye anapwekeka peke yake kwa nguvu na kwa kubakia milele. Hakuna chochote ambacho kina nguvu namna yake yeye, wala hakuna chochote ambacho kitabakia milele milele hakifi. Alladhi qada bilfanai wazawali ala ahli hadhihi dar, Mwenyezi Mungu ambaye amehukumu kumalizika na kuondoka juu ya watu wa mji huu wote, watamalizika na wataondoka, na kila wanavyovitumia vitamalizika vyote vile vile. Amehukumu hivyo Mwenyezi Mungu, na amehukumu hivyo liyadullana bidhalika, ili kutujulisha sisi kwa jambo hilo, ala anna likulli nazilin rahila, ya kwamba juu ya chochote chenye kuteremka au kushuka au kuwepo juu ya mgongo wa ardhi lazima kitafanya safari siku moja kiende zake, au kila mwenye kupanda atateremka siku moja kilima. Wantikalan, na kwamba kila kilichokuja kitaondoka vile vile, kila chenye kuzaliwa lazima kife vile vile. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ahalla alaina shahra ramadana liyufida fihi lihsan, ameuandamisha Mwenyezi Mungu mtukufu mwezi wa Ramadhani ili kumimina ndani yake wema mtupu ndani ya mwezi huo, ala khalqihi, na wema huo Mwenyezi Mungu anaumimina juu ya viumbe vyake. Wayaghfiru lahum dhunub, na ameuleta mwezi huo ili kupata kuwasamehe kwa wao madhambi. Wayudhaifu lahum al-a'mal, na ili kupata kuwaongezea vitendo vyema as-saliha, na ili kupata kuwaongezea vitendo vyema wapate kudumu katika kuishi katika mambo mema. Thumma hakama, kisha Mwenyezi Mungu akahukumu binqidaihi wa intiqalihi, ya kwamba mwezi huo wa Ramadhani umalizike na uondoke vile vile, kama ambavyo amehukumu kuondoka kwa kila kitu vile vile. Faman rabaha fihi, basi kwa yoyote ambaye amefaidika ndani ya mwezi huu, sara shahidan lahu inda Allahi bil khairi, utakuwa mwezi wa Ramadhani ni wenye kusimama kutoa ushahidi kwa ajili ya mtu huyo, kwa kumtolea ushahidi mambo mema, kwamba kautumia mwezi wa Ramadhani itakiwavyo, amefanya mambo mema katika mwezi wa Ramadhani, ameuheshimu, ametekeleza wajibati mbalimbali, ametekeleza sunna mbalimbali. Mwezi wa Ramadhani utasimama siku ya Kiyama kumsimamia mtu ushahidi, uwe ni shahidi wake wa kumtetea ili asiadhibiwe. Washafi'an ladaihi, na utasimama mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa uwe ni muombezi mbele yake Mwenyezi Mungu, kumuombea huyo mtu wake aliyoutumia vyema mwezi huo. Fi takhlisihi min aladhabi, hayo yote mwezi wa Ramadhani utayafanya katika juhudi na bidii ya kumuokoa huyo mtu kutokana na adhabu za Mwenyezi Mungu. Wa tamkinihi min naili thawabi, na kwa ajili ya kumwezesha huyo mtu kuzipata thawabu za Mwenyezi Mungu. Lakini waman khasara fihi, na yule aliyekhasirika ndani ya huo mwezi wa Ramadhani, faqad dayyaa awqatahu, huwa amepoteza nyakati zake bure, asharifa, nyakati zilizokuwa tukufu, wa Mawasimahu alazima, na amepoteza msimu wake uliokuwa mkubwa, billahwi walghaflati watafriti, amepoteza nyakati hizo na akaupoteza msimu huo billahwi, kwa mambo ya upuuzi, walghaflati, na mambo ya mghafiliko, kughafilika na dunia, watafriti, na mambo ya kupuuza yenye kheri na yeye. Fasarat hayatuhu, basi ukawa uhai wake mtu huyu, alaihi wabalan, juu yake ni nakama tupu. Fasarat hayatuhu alaihi wabalan, basi ukawa uhai wake juu yake ni matatizo, ni nakama tupu. Wasara shahru ramadhana, na ukawa mwezi wa Ramadhani badili ya kuwa ni shahidi wa kumtetea yeye na kumuombea asiadhibiwe, mwezi wa Ramadhani badili yake ukawa shahidan alaihi, na sio shahidan lahu, shahidan alaihi. Ramadhani ikawa ni shahidi dhidi yake, ni shahidi kinyume na yeye, inda Allahi, tena mbele ya Mwenyezi Mungu, bitafriti, unamtolea ushahidi kwamba yeye alikuwa ni mpuuzaji, amewacha kutekeleza wajibu wake. Walidaati, na mwezi wa Ramadhani utamsimamia mtu ushahidi dhidi yake kwamba kapoteza nyakati zake tukufu. Wa khasaman lahu, na utasimama mwezi wa Ramadhani kuwa ni hasimu na mtu huyo, mgomvi wa mtu huyo, kidole machoni, patashika nguo.